Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Nzuri kabisa kwa afya njema
Tumeshuhudia jana tajiri amejibu, ametoka ameongea kwa kutuliza watu na kusema ya kwamba pesa anatoa. Swali la msingi, pesa zinakwenda wapi?
kabisa. Tumefurahi sana, tumefuatilia interview yake, alichosema ni sahihi kweli. Kile tunachozungumza mara nyingi tunazungumza tajiri pesa anatoa, ila zinaliwa na wahuni, zinaliwa na wahuni. Tunataka huyu kiongozi wetu ambaye tunampigia kelele kwa sababu bado yupo madarakani, akae hadharani, amjibu Mo. Amjibu Mo kama kweli Mo hajatoa hizo bilioni 87, amjibu mwenyewe hadharani, sio kutuma wahuni kina Shabani, kutuma wahuni wakina huyu Masudi, kutuma wahuni wakina Don King, wakina Makoya. Hatutaki, akakae mwenyewe amjibu, tuone amjibu kama kweli hizo, kama ana majibu hayo, kama kweli Mo atoe bilioni 87. Sasa akijibu tutawaita wote sasa kweli namna mdahalo namna hiyo pale Mwalimu Nyerere, tumuone ajibu.
Sema mpaka bilioni 22 inatoa nje kama yanapojitokeza majambo ya dharura kwenye klabu ya Simba tangu mpaka hivi sasa ameweza toa bilioni 22. Pesa hiyo ni kama dharura. Swala hili lina ukweli ndani yake, na wengi wamehoja kusema ya kwamba mbona pesa ambazo anaingiza kupitia Simba, matangazo ambayo anafanya kupitia kwenye jezi, mbona hayaweki wazi? Kila mwaka anakuja na maneno yale yale.
Hilo sio jambo baya sana kwa wanasimba kuuliza, kwa sababu pengine wanasimba tunataka mchanganuo, hizo za kwake alizosema za kwake amezitoa sawa sawa. Huo mchanganuo, watu kuomba mchanganuo sio mbaya, mimi nafikiri atafanya, kwa sababu kama hilo tunazungumza, atalisikia, ataleta mchanganuo, haina shida. Mimi sidhani kama kuna shida, kwa sababu Mo ni mwana Simba, Mo ni familia ya Simba, sawa sawa. Mo ametutoa mbali mpaka palipotufikisha. Sasa tunatakiwa na sisi kama mashabiki wanachama tuwe na heshima, tuwe na adabu, tuheshimu mchango wake hapa tulipofika.
Kuna wengine wamesema ya kwamba huenda kuna kitu kinaendelea ndani ya bodi, kwa sababu Mohamed ametoka na kusema ya kwamba pesa anatoa na amefafanua jinsi ambavyo pesa anatoa, lakini hakutoa mwongozo mwingine ambao unaendelea na kipi ambacho kimejificha ndani ya klabu, swala ambalo limewaweka mashakani mashabiki wa Simba na kuibua maswali mazito.
Mimi nafikiri huo ni mtazamo wako wewe. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, hatuna mashaka na yule aliyozungumza Mo jana, wala halina wasiwasi kwetu sisi. Tumelipokea, tumelisikia. Sasa tunataka upande wetu sisi, mtu wetu sisi aseme, amjibu Mangungu, amjibu nani mwenyekiti huyo, mwenyekiti amlalamikia, amjibu na bodi yake wamjibu kama kweli Mo atoe hizo pesa.
Nani huyo?
Na kila siku tuko tunawaambia hapa Mo pesa anatoa, ila wahuni wanatafuta tu ujanja ujanja, lengo lao kumtoa Mo, kumchafua Mo, atoke walete mtu wao wanaomtaka wao. Na sisi tunasema hichi kitu hatukubali. Mo mwana familia ya Simba, Mo mwana Simba, anajitoa kwa ajili ya Simba, sawa sawa, anajitoa kwa ajili ya Simba. Familia ya Dewji inajitoa kwa ajili ya Simba, wako tayari kujitoa kwa ajili ya Simba, mambo yao yote wanafanya kwa ajili ya Simba. Sasa anakuja mtu kaja tu pale kapata uongozi, anashawishi, anajaza matope, anawapa sumni sumni wahuni, wahuni nao wanakwenda wanaanza kuongea vitendo vya kihuni na kutukana watu.
Wale kina nani wauni?
Hao uliokaa nao siku hapo nani Travertine, uliokaa nao Travertine, hao wote wahuni tu, wao wahuni tu.
Kina nani hao?
Uliokaa nao Travertine, kwani ulikaa na nani Travertine?
Waliambiwa na mwenyekiti huenda Mohamed Dewji atoi pesa.
Sasa ndio kawajibu. Kawajibu. Sasa wamwambie huyo mwenyekiti wao, umesikia unataka tujibu. Tajiri kajibu, sikajibu. Mtu anaye kajibu, hajajibu, aleta evidence. Yeye kaleta evidence tayari. Bilioni 87 nimeshazitumia kwa ajili ya Simba. Na bado uwekezaji haujakamilika. Tunazungusha zungusha. Unajua mtu yote anapotaka kuwekeza kitu. Sasa unapotaka kuwekeza kitu, ukiona watu hao na mashaka mashaka, lazima na wewe kidogo unakuwa muoga. Kama unakuwa muoga. Lakini kama uwekezaji ungekuwa umeshakamilika, mimi nafikiri vitu vingine vyote vingekuwa vimekamilika kwa Mohamed Dewji. Utata uko kwetu sisi. Utata uko kwetu sisi. Viwanja, ndege, sijui na vitu vingine, sijui majengo makubwa, pale jengo lilikuwa lishavunjwa. Lakini sasa hawezi kufanya hicho kitu. Kama hii tu bado. Mara huu watu wanakwenda wanasiliba siliba, wanakuja wanataka kupiga hela. Sawa, wao hawajaichangia Simba. Sawa sawa, hawajaichangia Simba hata mara moja. Bado wanataka kuishi kupitia Simba. Sawa.
Baada ya Mohamed kuzungumza, Tumeshuhudia maswali mengi watu wakiuliza kwenye mitandao ya kijamii, wanasema ya kwamba msimu wa kwanza ametoa pesa wakasajiliwa wachezaji, timu ikakosa mafanikio kwa maana ya mataji. Msimu wa pili hivyo hivyo, kadhalika msimu wa tatu na wa nne. Je, tajiri anaweza vipi kuendelea kutoa pesa ikiwa anafahamu ya kwamba watu wanapiga pesa mule, kana kwamba wachezaji wanaokuja ni si wachezaji wenye quality? Swala hili limekaa vipi? Ndio maana wamesema upande wa mwekezaji huenda kuna shida.
Upande wa mwekezaji hakuna shida, shida iko upande wetu huku ndio kuna njaa nyingi, huku ndio kuna njaa nyingi. Sasa sisi tunasema hivi, ili swala la mwenyekiti, swala sio la wajumbe wa bodi wa kutoka wanachama, ili futwe tu. Ili swala la mwenyekiti upande wa wanachama, swala sio la nani la bodi, wajumbe wa bodi upande wa wanachama, ili lifutwe tu, kwa sababu huku ndio kuna njaa nyingi, huku ndio kuna njaa nyingi. Mwekezaji tumpe timu, tumpe majukumu yote, fanya majukumu. Sisi tunataka furaha, sisi tunataka furaha, utaiona. Lakini kama unatoa pesa alafu watu wanakula, unatoa pesa watu wanaagiza magari tu, vichwa 12 bandarini huko havijatolewa huko, Sawa, hivyo vichwa 12, vichwa 10 vya skani viko bandarini huko, alafu watu wanaleta mikwala, wanataka kuja kusaini mkataba mwingine ili wapige pesa.
Vipi?
Sawa.
Thank you zimeendelea kutembea kwenye viunga vya Msimbazi. Hii inadhihirisha wazi ya kwamba wachezaji waliosajiliwa katika msimu ambao umepita quality yao ni ndogo kuelekea katika msimu ambao unafuatia.
Hapana, kwa wachezaji quality yao sio ndogo. Wachezaji walikuja na viwango bora. Sawa sawa, inategemea tu. Tunaona hata Ulaya wachezaji wengi anaweza kutoka kwenye timu akafanya vizuri au yeye afanye vizuri akaenda kwenye timu nyingine, inategemea upepo tu ulivyo. Wachezaji wanaopewa thank you ni sisi wenyewe tunasema kwamba tunataka kuweka maingizo yaliyokuwa makubwa zaidi. Ila thank you inakuja ya mwenyekiti.
Thank you Rudia hapo.
Ya mwenyekiti. Thank you ya mwenyekiti. Hiyo ndio inakuja thank you ya mwenyekiti. Tunaitoa sisi. Tunaitoa sisi wenye mali. Maana sisi ndio malighafi ya Simba. Sisi malighafi ya Simba ndio tunakuja kutoa thank you ya mwenyekiti. Atupishe. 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 Hatupoi. Atupishe. Sisi kwamba hii mchezo mchezo, hatupoi. Atupishe. Tulimchagua kwa ridhaa. Sawa, na achie ngazi kwa ridhaa yake mwenyewe. Yeye na bodi yeye, yani yeye wajumbe wake, sawa sawa, wajumbe wake wote watembee, hatuna haja nao. Na ikiwezekana vile vile tunasema hata kwa Mohamed Mo, hata aanze na try again na huko takataka yote asafishe, abaki yeye tu. Tuanze na mengine, tuanze na mambo mapya. Hawa ndio wanaotuvuruga sisi.
MZEE Malinyi, moja ya malengo ya Mo Dewji jana amesikika akisema anataka kuiona Simba ikichukua ubingwa na bingwa barani Afrika.
Ndio matarajio yake, ndio matarajio yake. Sawa sawa. Nafikiri alishakwambia siku moja wakati yuko mtoto. Sawa, Mo Dewji hata kama alipokuwa mtoto hakuwa na shida ya kulipa kiingilio kuingia kiwanjani. Sawa, hela alikuwa nayo, lakini kwa sababu tu ya ule utundu na kuipenda Simba sana, alipoona wengine pengine hawana viingilio wanaruka ukuta, na yeye aliruka ukuta siku moja kuingia kiwanjani kwa sababu ya mapenzi tu yale. Sawa, kwa sababu ya mapenzi na Simba. Kwa hiyo hayo ni matarajio yake, na ndio maana unakuta hata hicho wanachosema watu, oh, kwa nini azidi kutoa pesa, bado yeye ana imani na sisi mashabiki, bado ana imani na sisi wanachama wa Simba, bado ana imani na watu, yeye bado ana uchungu na sisi malighafi ya Simba. Ndio maana kuna bado anaendelea kutoa kwamba hajakata tamaa. Angelikuwa mwingine tu angeshakata tamaa.
Kama wanasema hatoi pesa na yeye ametoka na kusema anatoa pesa, hii inaonyesha wazi kuna swala la ujanja ujanja ambalo linaendelea ndani ya klabu. Ikiwa tuko katika kipindi cha usajili, unauona ni usajili, utakuwa ni usajili wa namna gani kwenye viunga vya Msimbazi kuelekea katika msimu ambao unafuatia?
Mimi na imani usajili wa Simba utakuja kuwa mkubwa zaidi, na tayari pengine mnaongea tu sawa sawa, lakini sisi tuliosoma huko Urusi, Cuba, tayari usajili wa Simba umeshakamilika, bado kutangazwa tu. Mtakuja kufurahi na roho zenu. Mtakuja
Chini ya mwenyekiti Mangungu.
Nasema hivi mwekezaji mwenyewe usajili umekwisha, bado kutangazwa tu. Haya mambo ya kutuambia sio Conte, nyinyi hangaikeni na Conte wenu. Huyo galasa hilo, hilo galasa hilo, hilo galasa hilo, hilo galasa hilo, hata huyo kwa vile vile nyinyi hangaikeni nao, lakini usajili umeshakamilika, ila bado kutangaza, na mtafurahi na roho zenu.
Wanasema bado mnajenga timu.
Nasema hivi, Simba haijengi timu. Tumeshakwambia swala kujenga timu, Simba haitaki kujenga timu. Simba ina miaka 80 na leo Simba huwezi kusema mimi najenga timu. Sawa, huwezi kusema Simba unaleta mchezaji atumsubirie. Simba sio timu ya kusubiria mchezaji.
Mchezaji. Ukija Simba, Simba ikichukua mchezaji anajua aje atupe matokeo tu, hakuna kusubiri.
Kwa kumalizia, MZEE Malinyi, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanamwataki na kusema ya kwamba mwekezaji hatoi pesa, wewe una lipi la kuambia?
Mimi la kuambia kwamba wapuuze uongo huo. Jana kaleta kutoa ushahidi hadharani. Katoa ushahidi hadharani, kila mtu amesikia, dunia yote imesikia, na wao watoe. Mangungu akae na yeye mezani aseme yeye, sio kuwatuma wauni kina Shabani. Bado tunarudia tena, kabla haja hapa, kabla hajamaliza muda wake wa kupewa thank you, atoe hilo, atoe ushahidi huo kwamba Mo hutoi pesa. Mo utoe, atuthibitishie hicho kitu. Yeye atuthibitishie kwamba hutoi pesa kabla sisi hatujawapa thank you.
Shukrani sana MZEE Malinyi.
Asante sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.